Kuna vitu vinavyoweza kufanya wewe ukatajirika, lakini ishu ya masharti imewashinda watu wengi. Kuna wengine ukiwaangalia, ukianza kuwaeleza kazi zinazotakiwa kufanywa ili awe tajiri, anaanza kuona uchawi, anaanza kuona ushirikina. Kuna ishu ya udi. Kwa mfano, Zekaria alipewa masharti na Mungu kwamba utakuwa Katoliki. Wenzetu hawaoni aibu, wanachoma ubani wapi? Madhabahuni. Katoliki hawaoni aibu, wanawasha mishumaa madhabahuni. Lakini mtumishi wa Mungu ukimfanyia mtu kazi, kazi yake ya mafanikio, ukamwambia alete mishumaa, mwinjilisti aliwahi kuchoma mishumaa madhabahuni pale, anachukua unachomwambia, anaanza kulinganisha na huduma za watu wengine. Utajiri ni siri, siri haitaki kujulikana na kila mtu. Ndio maana kuna mengine mi nayaongea hapa madhabahuni, kuna mengine siyaongei mpaka naingia kaburini. Labda niongee na wewe Jumamosi, tumefanyaje? Tumekaa pale, kwa sababu sio kwenda viral, utatisha watu, watu hawaelewi. Ziko kazi nyingine ndani ya Biblia watu walifanya pembezoni mwa bahari hapo. Leo kanisa nakwambia ni uchawi,